Kula. Lazima ule vitu vya Yanga. Kula. Kula.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, bado niko mitaa fulani ya Kibirizi nikipiga stori na watani wa jadi Simba na Yanga. Wa mambo vipi?
Poa mwanangu, vipi?
Fresh bomba.
Bomba fresh.
Hii hali imetokea kutokana na kitu gani?
Wa mwanangu, mimi ni mwana Simba.
Mwana Simba.
Mwana Simba.
Kwa hiyo ulipinga hichi kitu hichi?
Sijapinga kitu, ila mimi mwana nchi. Ila sio mwananchi. Yule jamaa ndio mwananchi, sawa? Nisikilize. Ngoja, tulieni, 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 tulieni. Tulieni, tulieni, vipi? Mnafeli wapi? Mnafeli wapi? Oa, mnafeli wapi? Oa mwana ndio naiona babu, naiona babu. Oa mwanangu, mimi nini? Mimi ni mwana Simba.
Ndio.
Tena nchi kubwa.
Ndio. Ndio.
Hivi babu, ulishawahi kuchanjwa damu ikatoka si Yanga?
Unazungumzaje mpira wa leo? Tazama kamera.
Mpira wa leo, mpira wa leo kwa mzuri.
Yeah. Yeah.
Ila
Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, bado nipo na shabiki huyu ni wa Simba kindaki ndaki. Ila hili tukio limetokana na kitu gani ili mpaka labda umepakwa matope, unalishwa viazi, ndizi, nyanya chungu hizi hapo?
goli yangu mimi ipigwa goli.
Yeah. Yeah.
Goli moja ambayo ilikuwa ina tatizo, sawa.
Yeah. Yeah.
Ila mimi ni Simba dam dam.
Yeah. Njoo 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 njoo. Aje aje. Aje aje. Aje. Aje aje. Mlete mlete.
Aje hapa jiwe.
Mtazamaji wa Kigoma, mtazamaji wa Pro Kigoma Media, bado nipo Kibirizi, nipo na wanangu tunapiga nao story kama unavyoona. Wewe vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh niambie.
Game la leo unalizungumziaje?
Game la leo baza nzuri sana. Yaani game la leo Simba na Yanga ni nzuri sana. Na ninavyolizungumzia mimi, Simba hawezi kuchukua ili kombe. Yanga ndio wanachukua hapa kombe.
Sio kwamba wanadai kwamba kwa mshindi anayecheza kesho ndio mwenye hilo kombe, mpaka sasa hivi wanadai kwamba mashabiki wa Simba.
Hapana. Yaani ili kombe ni la, mimi nasema ili kombe ni la Yanga, sio la Simba.
Kwa mashabiki wa Simba wanasema kwamba ni kitu ambacho kimetokea kama ofa kwenu, yani si kwamba mlikuwa mmepangilia. Sasa wewe unaeleza vipi?
Hapana, sio ofa baza. Nadhani hata game ambayo lilopigwa leo umeliona. Yanga kwanza wana uwezo, umeona? Hata kama kuna wachezaji wao baadhi walikuwa hawapo. Kuna Mbundo, kuna Saidi Saidwati Bazonkiza alikuwa hayupo. Yaani game la leo hatujabahatisha, tumefanya kwa uwezo. Umeona yeye.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, bado niko mitaa fulani ya Kibirizi napiga story na wanangu ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Game ya leo poa tu,
Wewe umejisikiaje sikiaje?
yaani raha sana.
Ni raha eh? Kwa hiyo unawaambiaje wana Simba? Waendelee kujipanga.
Usituletee fujo.
Mtazamaji wa Kigoma Pro Media, langu jina ni Raja Waipataniti na nipo mitaa fulani vya Kibirizi nikipiga story na mashabiki wa Simba na Yanga kuhusiana na game la leo. Oya, mambo vipi?
Mambo fresh, niambie.
Poa, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Abduli Ramadhani.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba, sema leo sikuvaa jezi kama vile game niliiona.
Kwa nini ulivaa jezi leo?
Kwa sababu nimeangalia kikosi, nimeangalia formula ya wachezaji, wachezaji watakaokosa na jinsi gani mchezo utakavyokuwa. Kwa hiyo nilikata tamaa mapema.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hivi wanahisi kwamba wameonewa kwa game hii la leo?
Kwa game la leo kwanza siwezi hiyo kauli ya kusema kwamba tumeonewa. Hiyo iweke pembeni.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipataniti na nipo mitaa ya Kibirizi tukipiga story na watani wa jadi shabiki wa Simba na Yanga. Oya, hivi inatokana na nini mpaka unapewa mzigo wote ule nini afu umepakwa matope majivu? Hii ni desturi ya
Ya utani.
watani hapa Kibirizi, na wewe ushawahi kuwafanyia wenzako kitu kama hichi hapa?
Ya utani. Kasema mimi mwanangu nimewahi kufanyia Tabora.
Sio hapa. Sasa kwa nini wamekufanyia wewe hapa?
Jina yangu sitoka huku. Tuka Tabora mwanangu, mshabiki wa Simba. Leo kajua mwanangu, siku tukimkamata tu.
Asante sana, asante sana. Mzigo huu hapa.
Beba baba. Huyu bado ni mzigo wako.